Taghuti. Sasa mimi nakuongezea, kuna jibti, sio taghuti peke yake, kuna kitu chaitwa jibti, wale ambao yuminuna biljibti wa taghuti, kuna kitu chaitwa jibti. Je, hivi navyo vinakaaje? Tutaeleza, lakini hapo hivi sasa tutaeleza hali ilivyo ya kielimu kwa wakati huu, hali ilivyo ya kielimu kwa wakati huu ni vipi na tunakwenda wapi? Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi ya mambo katika utendaji. Hili ndio jambo. Jambo ni kwamba vile tukifanya liwe latoka wapi? Tutafanikiwa. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafahamisha baada ya mazungumzo yote mitume wote wa Nabii Musa alayhi salam, ikaja Nabii Ibrahim, ikaja Nabii Nuhu alayhi salam, ikaja Nabii Saleh, Hud, ikaja Lut, Shuaib, wote alayhi salatu wassalam. Sasa anatuambia wa innahu, na hakika mafunzo ya Qur'ani, wa innahu, na hakika ya mafunzo ya Qur'ani. Hatusemi hakika Qur'ani, hakika dhikrul Qur'an, utajo wa nini? Wa Qur'ani. Unaona wafasiri walivyokwenda, Hakika utajo wa mafunzo yaliyo katika Qur'an hayajaenda kinyume na waliopita, la fi zuburi al-awwalin. Yote mafunzo hayo yanapatikana katika vitabu vya mitume waliopita wa mwanzo, kwa sababu mnakumbuka tumesema mitume waliopita mwanzo wao walituelezea kuhusu tauhidi, si ndivyo? Na mtume wetu Muhammad anaelezea kuhusu nini? Tauhidi. Mitume waliopita wameeleza katika fitra, wametuelezea fitratul insania, na mtume wetu Muhammad anaeleza kuhusu nini? Fitratul insania. Mitume waliopita wamekuja kueleza habari ya haki ya uchumi, na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaeleza kuhusu haki ya nini? Yote yale na fi zuburi al-awwal, yaliyo katika mafunzo yaliyo katika Qur'ani hatujaacha. Amana rasulu bima ursila ilayhi, wal mu'minu kullun amana billahi wa malaikatihi, akaenda mpaka akasema la nufarriqu baina ahadin min rusulina, sisi hatupambanui kati ya yeyote katika mitume wa Mwenyezi Mungu. Sisi tunasema qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Kila mtume sisi tunamkubali ni mtume na hatukatai wala hatubagui. Angalie tulivyo katika dini bora. Wako baadhi ya dini wanaosema wana dini wanakataa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini sisi tunasema Isa ni Rasulullah, Isa sio mwana wa Mungu. Sisi tunasema, wala sisi hatusemi Isa ni Mungu. Na kusema hivyo sisi si kosa, kwa sababu ndio imani yetu inavyosema. Sisi tunasema Isa Rasulullah, Musa Rasulullah, wote mitume wote. Minhum man qasasnahum wa minhum lam naqsus alayhim. Mwenyezi Mungu anasema katika hao wapo tumekuelezea wa Muhammad, na katika hao wapo ambao sisi hatujafanya nini, hatujakuelezea, lakini wote hao mafunzo yanaendana na mafunzo ya Mtume salawatullahi alayhi wasallam. Labda katika baadhi ya sheria ambapo sheria hizo ni kwa kutaka yeye Mungu, sababu sheria hizo ni kwa kutaka, na sheria za walio kabla yetu, shar'u man qablana, sheria za wale ambao wametangulia zinagawanyika. Sheria za wale waliotangulia kuja kwetu sisi zinagawanyika. Sheria za waliotangulia katika nyuma zilizopita katika mitume, kwa mfano Ibrahimu, Musa, Daudi na wengine alayhi salatu wasalam. Sheria hizo sisi kama umati Muhammad sallallahu alaihi wa sallam asema ni mpaka zile sheria ziwe zimewafiki zimetajwa na kuja kusapotiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ziko sheria ambazo zilikuwa ni zao, lakini kwa mtume zikawa sasa hizi hapana, na ziko zilizobakishwa. Hatuwezi kutaja sana kwa sababu tunataka twende sura, siku zimekwisha. Mfano, ziko sheria ambazo wao waliruhusiwa, sisi hamna. Kwa mfano mambo ya ghanima, tahrimul ghanaim, Mambo ya kuharamishiwa ghanima, watu wakaenda kupigana vita, basi kuna mali zilizokuwa zinapatikana, zile mali zikipatikana, basi sisi umati Muhammad turuhusiwe zile tuchukue tugawane, lakini wao hawakufanya nini? Hawakuruhusiwa mambo ya ghanima. Lakini ziko sheria zilizobakishwa, maanake uhillat liya alghanaim wa lam tahilla li ahadin qabli. Mtume anasema ile ghanima zile nimeruhusiwa mimi, lakini walio kabla yangu hawajaruhusiwa. Lakini vile vile qatlu nafs litauba. Sisi mtu akifanya madhambi akitaka kutubia, si unakaa unalia mwenyewe peke yako unatubia. Lakini wenzetu ilikuwa ukitaka kutubia ujitundike, ufe, ujiue. Si unataka kweli umetubia wewe? Chukua kamba. Qatlu nafsi litauba wa qatlu thawbi litathhirihi min an-najasa, si ndio? Kwa mfano najisi ikiingia sisi tunaosha, lakini wenzetu unakata, ufanye utaratibu kuja kuunga eneo hili, unaona. Kwa hiyo wenzetu sheria ni vile Mungu alivyowaeleza, lakini sheria zilizobakishwa saumu Ramadhani, kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sasa hapa wajibu umeungana, kaifia sawa, kuna namna sasa. Lakini kingine kilichobakishwa ni dhabhu, fa innaha sunnatu abikum Ibrahim, swala la udhahi, swala la kuchinja lilikuwa ni utaratibu wa Nabii nani? Ibrahim. Lakini na sisi tumeambiwa chinjeni kwa sababu mhuishe sunna ya mtume wenu Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo tunatakiwa kwa uchache angalau hata tunapokwenda katika aya zetu, basi unajua hili limekaa hivi, hili limekaa hivi, hili limekaa hivi. Kwa hiyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anatuambia wa innahu la fi zuburi al-awwalin. Tunaunga darasa ya jana kwa sababu innahu inaunga jumla ya innahu ile iliyopita. Si kuna wa innahu la tanzilu. Kwa hiyo utajo wa Qur'ani, mafunzo ya Qur'ani yanapatikana la fi zuburi al-awwalin, yamo katika vitabu vya waliotangulia. Lakini hamna shida, tutakana kukutana nao muda. Hakuna raha. Siku hiyo ukikaa, ukifika peponi, wa akhiru da'wahum alhamdulillah. Ukikaa pale basi unaambiwa yule Nabii Ibrahim yule pale, Nabii Allah Saleh, nani nani, alimradi tupate daraja za huko juu. Unaona yule nabii nani, ulikuwa unamtaja unamfahamu Abubakar yule, si huyu hapa bwana. Ulikuwa unamjua fulani Bilal, si yule pale Bilal muadhinu Rasulillah. Raha kubwa sana. Sasa kwa nini sisi Waislamu umri huu tuliobaki nao, kwa nini tusijinyenyekeze kwa Mola wetu? Kukaa kwenye madarasa kama hivi, swala za tarawih. Kama leo kunaambiwa kuna jambo gani sijui kubwa duniani, basi utakuta watu hawako kwenye tarawih huko duniani. Kwa wenyewe mnajua hapa, wananicheka hapa, wanaelewa, unaona hivi. Kwa hiyo utakuta watu hapa hawako kwenye tarawih. Shekhe, jambo hilo litakufaa nini wewe huko duniani? Litakufaa nini? Ima utoke unalia au unacheka, hakuna faida ya aina yoyote ambayo wewe uta nini. Toka, lazimisha nafsi yako, nenda katika tarawih, sujudu kwa ajili ya Mola wako aliyekuumba, wacha habari hizo. Sasa watu waovu walimpinga Mtume Muhammad, na mpaka leo watu waovu wanapinga dawa, wanapinga ujumbe. Kwani mitume hawa walikuwa ni watu wamezaliwa katika familia zile zile, si mtoto wa fulani. Kwa hiyo wale watu walikuwa ni wabaya sana. Kwa mfano hawa Makuraishi walitoka. Sikiliza maneno, hao Makuraishi hawa walitoka. Ibn Abbas anasimulia radhiallahu anhuma, Makuraishi walikwenda mpaka kwa Mayahudi, toka wakaenda mpaka kwa Mayahudi, na walipofika kwa Mayahudi lengo ni kwenda kuwauliza. Walikwenda kwa Mayahudi, wakatoka Maka wakaenda mpaka kwa Mayahudi kwenda kuuliza wanazuoni wa Kiyahudi, au mtoto kawa.
Chukuliwe pia. Kuna huyo mtu akikaa hapo anaeleza kerekete kerekete. Je, hicho anachoeleza ni kweli? Huyo anachoelezwa ni kweli? Mimi si niko hapa, si kuna jambo hujaelewa unauliza kama hali ya jumuiya, basi pia unawezekana huyu anachoeleza ni sawa. Basi sasa hivi kuna mitandao unapata halo halo halo. Lakini tushukuru, alhamdulillah, tunaomba hilo liendelee, ni jambo zuri sana. Basi walitoka wale Mayahudi, walitoka wakenda mpaka kule. Walipofika Madina wakauliza, huyu mtume? Basi wale Mayahudi faqalu inna hadha la zamanuhu, huyu Muhammad, hizi ndio zama zake, huyu mtume Muhammad, hizi ni nini? Hizi ndio zama, huyu ni mtume. Sasa kama ni mtume, na wakasema wa inna lanajidu fi taurati na'ta wa sifatan, sisi katika Taurati tunakuta zile sifa zake hasa tunazikuta zipo, huyu ni mtume. Wakitoka hapo wale Makuraishi wakitoka hapo wakirudi Maka, sasa sisi chochote wapi, hatuwezi kumwamini, awe mtume asiwe mtume, sisi hatuwezi kufanya nini? Hadi sisi tutawaliwe na Banu Hashim, sisi Banu Makhzumi, sisi Banu nani, sisi Banu nani, sisi tutawaliwe sisi, tuje tuongozwe na mtoto, tunamuona sisi mtoto. Wapi, hiyo haiwezekani. Sasa ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba awalam yakun lahum ayatan ay ya'lamahu ulamau bani Israil. Ndio Mwenyezi Mungu akawaambia, si wameisha kwa Bani Israili na wameambiwa huyo ni nani? Huyo ni nani? Si inatosha. Awalam yakun lahum ayatan ay ya'lamahu ulamau bani Israil. Manake hapo ni kwamba awalam yakun ay ya'lamahu ulamau bani Israil ayatan lahum. Wale walimu, mnajua hiyo yakun ismu yake ni ayalamahu, jumla yake ile an wama ba'dahu fi ta'wili masdari, ndio ismu ya yakun, alafu khabari ni aya. Tuko pamoja eh? Awalam hivi haijawa ayalamahu, kujua hilo, kulielewa hilo, ulama bani Israili, wanazuoni wa Bani Israili, hivi haijawa ayatan lahu, ni dalili tosha kwao hao Makuraishi. Ani lile suala la wala Mayahudi kusema kwamba huyu ni nani, ni mtume, si ilikuwa ni dalili tosha ya hawa Makuraishi kwamba kumwamini kwamba huyu ni nani, ni mtume. Ndio kinachosema katika hii aya. Wewe umekuja mahala, kuna watu mafundi, kuna mafundi hapa Dodoma, kuna mafundi wazuri sana wa kujenga nyumba, lakini hawakubaliki tu kwa sababu ni watu wa Dodoma, au sio? Huyu fundi wa Dodoma anaweza akachukuliwa Dar es Salaam, ndio eh? Fundi wa Dodoma wa kujenga anaweza akachukuliwa Mwanza, au haiko hivyo? Si inatokea au haitokei? Na kwa sababu tu ni wa hapa na ni jirani yako, ajua nini kujenga, huyu ataniharibia nyumba. Lakini yule yule unamwona anapanda gari, unaona vipi? Sasa natoka zangu Dar es Salaam, kuna mahala Kigamboni huko nimechukuliwa kwenda kufanya nini? Kwenda kujenga. Basi hivyo hivyo na katika elimu hivyo hivyo, na katika nini hivyo hivyo, na katika nini hivyo hivyo. Anaweza kukaa shekhe hapa, Shekhe Abdul anaeleza jambo, sasa huyu ataeleza jambo gani? Lakini huyu huyu anaweza akachukuliwa mahala kwenda kueleza jambo, watu wa huko wakastafidi, tofauti na hamjaona nyinyi katika mitaa yenu kule, mwalimu wako eneo lako anaweza akasimama kutoa waadhi, watu wakafanya nini? Lakini akaja mpuzi mmoja tu kutoka atokapo huko akasimama pale, basi akaeleza mambo sio, na watu walete hela. Kuna mwaka mmoja watu waliwekwa mafungu mawili, sijui ni wapi kukowekwa mafungu mawili kwamba eti kaeni nyinyi hapa huku ni muhajirina na Nyinyi huku ni Answari, shindaneni Muhajirina na nani? Alafu mtu wa kwanza atakayeleta pesa atakuwa sawa na Hamza. Hadi wewe haji utakuwa sawa na Hamza wewe? Leta, alafu utamsomea na mnasharaha moja. Wewe utalingana na Hamza. Hamza kwa sababu umetoa 10,000. Basi na kweli Waislamu, kwa sababu Waislamu walivyo, na kwa sababu alhamdulillah aliyekuja labda kwa sababu anajisauti hivi ana nini, basi usema huyu ndio yeye, au sivyo? Basi mnapewa mafungu mnaanza basi na kweli. Lakini akisimama imamu hapa, jamani, kuna moja kuna mbili, unaona mtu anafanya nini? Anapangusa nguo zake huo. Sasa suala la Nabii Muhammad kuwa ni mtume, tena ahabu khairi khalqillahi kullihim, ni mbora wa viumbe vya Mwenyezi Mungu vyote, lakini kwa sababu watoka Maka hawamtaki, hawamkubali, wanafunga safari, wanakwenda wapi? Wanakwenda Madina. Wakifika Madina wanaambiwaje? Huyu ni nani? Na akabashiriwa katika nini? Katika Taurati. Yakitoka hapo yakemee, mwisho hatutaki. Ndio wale watu wawili Shekha siku moja alileta, mara nyingi Shekha akisema hapa, kuna watu wawili walibishana, wakaona kwamba kuna mnyama katua yuko kule, yuko kule. Basi wale wakabishana, mwingine akasema ni anzu, ni mbuzi, mwingine akasema ni kozi ile, mwingine akasema ile ni kozi ndege. Wakabishana hata kufika mpaka pale, basi ile ikafanya nini? Kwa sababu ni ndege ikafanya nini? Ikaruka. Lakini yule aliyesema ni mbuzi akasema anzu wa intwarat, huyu ni mbuzi, hata kama ameruka, mimi nasema hivi huyu mbuzi. Jamani, mliwahi kuona mbuzi akaruka? Akaruka. Sasa nafsi ni kitu kigumu sana, nafsi ni kitu kigumu sana. Kwa hiyo kusudi sitaki, unasemaje? Kusudi maanake sasa sitaki haina dawa au nini? Kusudi haina dawa au sitaki haina dawa, yaani sitaki tu, sitaki. Sasa awalam yakun, hivi haijawa ayalamahu ulamau bani Israili, kule kujua sawa, kumjua huyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni nani, ni mtume, kujua nani ulamau bani Israili, hivi haijawa ni ayatan lahum? Je, kwao ni dalili tosha? Ni ishara tosha? Haijawa hivyo. Na kuna wakati kuna kiraa awalam takun, na ikiwa awalam takun lahum inakuwa ayatun, alafu ayalamahu jumla yake inakuwa ndio ismu ya ndio habari yake. Hivi haijawa ni aya tosha hiyo? Sasa kikubwa tukae kanisani baada ya Ramadhani tuweke nia ya kusoma, sema inshallah. Tuwekeni bwana katika vipande vya umri vilivyobaki, tuwekeni nia wallahi kusoma bila sasa mimi sijui nini, tubadilike bana, tukae msome jamani, tukae msome bana. Swala yenyewe bado hatujui, tuna matatizo matatizo katika swala, udhu wenyewe bado tuna nini, tuna matatizo matatizo. Walau nazzalnahu ala ba'd al-a'jamin. Sasa hawa nani hawa Makuraishi, Mwenyezi Mungu anazidi kugonga msumari na ni mtoto wao, lakini wanamkataa. Sasa walau nazzalnahu ala ba'd al-a'jamin, lau hii Qur'ani tungeiteremsha, sio tungeliteremsha hii Qur'ani ala ba'd, kwa mmoja, baadhi hapo kwa maana kwa wahid, lau tungeiteremsha kwa mmoja asiyekuwa Mwarabu, kisha faqara'ahu alayhim tafsila. Mungu anasema Qur'ani tumeipambanua kuipambanua. Na wewe Mswahili uliotoka huko nini ile wapi Mufindi, huyu Mswahili uliotoka Mufindi, wewe ungeenda kule Maka ukaambiwa kwamba wewe ni mtume, ungefanya ungekubaliwa? Na angalia Qur'ani ilivyo, hatuwezi kwenda sana. Sasa hapo Sheikh Kilemile rahmatullah alayhi alikuwa akitufundisha baada yake, anasema safiri mwenyewe kiakili sasa. Maana.
Saa zingine ukisoma Qur'an sasa fasiri, yani wewe safiri sasa. Ile akili ina tabia ya kusafiri, eh? Ukiambiwa jambo akili yako inasafiri sasa. Sasa kila mtu asafiri kwenye akili yake. Kama
Zamilia, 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 tembea ndani ya maji kwa Qur'ani ulioipata, ina upeo kiasi gani?
Ndio safiri sasa.
Tafadhali.
Maanake zama mwenyewe sasa, angalia. Nini maana yake? Maana yake tujenge nia ya kujua kitabu cha Mungu. Umenielewa eh? Kwa nini watu wanabaki wajinga? Ni kwa sababu hii. Kwa nini watu wanabaki wajinga? Ni kwa sababu hii. Na wallahi tungelijua thamani ya Qur'an, misafara isingekwisha kwenda katika majumba ya mashehe. Sheikh Abdul Musa kabla hajaamka utakuta watu yuko, kuna watu sebuleni kwake, wengine wanatwalii, wengine wanafanya nini, wengine wanafanya nini, wengine wanatwalii. Mashehe wangelipata ile haki ya kusema sasa nasomesha, au atakuja shekhe utawafukuza, si ndio utafurahi? Watu wangekuwa na misafara, wanatafuta nyumba za ulamaa, misikiti kama hii kuna darsa za dini, watu wangekimbilia zile darsa, kwa sababu kila mmoja nia yake ni kwamba kipande cha umri changu kilichobaki na muomba Mungu akipe radhi, yani anipe radhi katika kipande cha umri wangu. Hapana kutizama hii dunia, hii dunia hii, sijui nikishika kitabu nikienda kwa nani, sijui sasa nitaelewekaje au vipi, sasa mimi nitakuwa ni vipi? Sisi tutizame Mola wetu. Tutizame Mola wetu. Kwa hiyo tujitahidi inshallah, Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Safiri mwenyewe, zama mwenyewe, utaona habari zinakwenda, kwa sababu Qur'ani hii ndo akasema kule, walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyyan laqalu laula fussilat ayatu, kule katika sura Fussilat aya 44 wangesema hivyo, na ndio tulipopambanua na kueleza wale masanamu wetu, unakumbuka tukaeleza masanamu kwamba masanamu yamegawanyika, kuna asnamu, kuna authani, kisha kuna nini? Kuna asnamu, authani, tamathili na kisha kuna answab. Wale tumetaja asili ya wanavyogawanyika na hali yao, jinsi ambavyo wao wanavyokwenda. Sasa unaweza ukenda mfano katika aya ya 36 Suratu Nahl, ndio utaona maajabu yanapatikana pia. Aya ya 36 Suratu Nahl. Haji kuuliza swala hilo, maanake ilikuwa pia ni darasa leo. Basi hapo ndio jambo lako lote linakuwa limemalizika, kujua taghuti ni kitu gani. Umefunua? Umeshafunua aya 30. Darasa yetu shirikishi kama kawaida. Sheikh anasema hapana kuzungumza peke yako. Na darasa hili yote shirikishi, kuwa huru. Zimebaki siku mbili tu, kuwa huru. Kama tutakuwa Mwenyezi Mungu atupe umri tena tukutane mwakani. Mwenyezi Mungu ajalie tukutane mwakani, tusipokutana mahshar. Lakini Mwenyezi Mungu atupe kheri na katika hili, kwa sababu hawa tuliokaa hapa, wote tuliokaa hapa, itafika kweli Ramadhani mwakani, wote hawa, wote hapa tulio hapa, tumuombe nani? Tujalie kheri. Inasemaje aya hiyo?
Walaqad ba'athna fi kulli umma.
Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Tumeelewana eh? An i'budu llaha wajtanibu taghut faminhum mpaka mwisho. Sasa nikienda kwa Tabari asema taghuti ni kwanza ni kila kinachoabudiwa asiyekuwa Mungu. Kwanza ni taghuti. Umeelewana? Chochote kinachoabudiwa asiyekuwa Mungu ni nani? Ni taghuti. Kwa maana anaposema wajtanibu taghut, maana yake jiepusheni na kinachoabudiwa asiyekuwa nani? Ambapo katika wale masanamu wanne tumeshataja, si tumeelewana? Lakini pia taghuti ni kahini, ni taghuti. Kahini ni wale makuhani wale, sio? Pia majiganga yale. Maana naye kama ulimwenguni hapo majiganga, au sivyo hivyo? Yale saa zingine anakuambia ukija tu Kwa hiyo swanamu kama nilivyosema jana ni taghuti, na yule anayeabudu swanamu naye ni nani? Ni taghuti. Lakini vile vile swanamu lenyewe kama swanamu hivi, wa kullu man daa ila dalal, pia naye taghuti. Kila anayelingania pia kwenye nini? Kwenye upotevu. Wewe unasema ni hivi Uislamu unasema, yeye anakupinga uhakika, kwa sababu kibri sifatul haqi wa ghamtu nasi, anaingia. Aya uliyoitoa jana inahusu kina nani? Wale Banu Israili ambao ni Banu Israili, wale ambao walikuwa wao ilitakiwa wamfuate Nabiullahi Isa, baadaye wakafanya nini? Wakakengeuka. Sasa kitendo cha wao kukengeuka, maana yake wameingia, wamekataa haki. Kwa hiyo wao ni nani? Twaghut. Kwa hiyo kinachotakiwa utafakari kwamba kinacho likija neno twaghut, sharti ulitizame limekuja likiwa na maana gani. Usilichukulie twaghut kama mfano, mtu akisema mtu, ukisema mtu, sio tabiri mtu, mtu anaingia mwanamke, mtu sio mtu, mwanamume, Mariam dume yule mtu, mtoto. Sasa anapokuja twaghut, maanake ni ismu ambayo imekusanya ima kinachoabudiwa au anayeabudu au anayekengeuka mipaka. Kullu man jawaza alhad, kila anayepituka mipaka pia naye ni nani? Twaghut. Sasa ikikutanishwa jibt na twaghut, hapo sasa napo kuna maelezo. Jibti, Sayyidina Umar anasema ikikutanishwa na twaghut ni sahir. Ikikutanishwa jibti na twaghut, huyo ni nani? Huyo mchawi. Jibti mchawi. Lakini kuna wakati jibti naye anaingia kwa maana ya twaghut. Yani tumeelewana hivi? Maana umejishughulisha jana, nikataka ngoja niangalie hili limekaaje hili, lakini twaghut inaingia katika hapa. Suratu Nahl, tafsiri Qurtubi, sawa eh? Basi kama unaenda pale au kama huna utakuja nakupa, kama ipo basi uitizame. Je, huyu mwalimu anachosema ni jambo? Basi elimu ni hivyo tu shehe. Mahala na kiwanja hicho ni namba kadha kadha. Basi ukienda pale kama kuna kompyuta, ukienda utakuta aliye na kiwanja na jina lake na nini, kila kitu. Ndio elimu hivyo. Na ilmu haina majidai, ilmu haina majidai. Ilmu husomwa. Umenielewa ustadhi? Sasa wanaokwenda katika mass media na tuliowataja katika shuara, si ndivyo? Wanaingia huko, na kama tutakavyoona mwisho wa sura, wale shuara wanakubali, maanake wale shuara wale mashaitani wanaletea hasa ule ujumbe kwamba sasa kama ni muziki, andika hivi, fanya hivi, fanya hivi, kama ni nini, fanya hivi, fanya hivi. Kweli mtu anaandika na akitoka yule shaitani anapublish, anasema muziki wangu umefanyaje, umehit, au sivyo? Au hamsikio darasa yetu ya mwisho hiyo imehit. Kumbe aliyehiti nani?
Mabilioni ya watu
Mabilioni ya watu wanaingia, watu wana.
wameiga.
Siku moja shekhe aliletewa pesa, Sheikh Muharram Maroba Doga rahmatullah alayhi, aliletewa pesa na mtu kijana tu, aliletewa pesa huyu tu aje, shekhe, nimekuja nimekuletea. Akamtizama akamwambia, haya asante, rudi na pesa zako, rudi na pesa zako. Sisi tuliona tabu pesa, sisi tulikuwa tunafanya mpango hapa kwa shekhe, tena huyu sasa shekhe kaletewa hela. Akasema yako unaweza kupokea, lakini hapana. Katoa wapi kwanza huyu na imekuwaje? Si kila unachokiona kwamba unaweza ukakikubali namna hiyo. Kwa hiyo unachosema ni hivyo. Usije ukasema sasa leo Sheikh Omar akija yule katika shuara, akija na bilioni 1 akakupa hapa, sipokei. Na kama yupo mwambieni aniletee hapa, sababu watu wa hovyo, sio? Sasa sipokea tuna hela ni shida gani? Hela ni shida gani? Soma nasaihu dinia atakueleza. Soma risalatul muawara wal mudhahara, Tujalie hivyo. Kadhalika kama hivyo ni sawa sawa, salaknahu, ndipo hapo sasa fayatihim baghtatan wa hum la yash'urun. Naenda sawa ndugu zangu, manake mimi naangalia kitu ambacho sio ndivyo eh? Kadhalika salaknahu fi qulubi almujrimin la yu'minuna bihi hatta yarau al'adhab, hawaamini yale yanayosemwa yaliyofikishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatta yarau al'adhab, mpaka waone adhabu siku hiyo al-alimu kali. Wakija wakiona adhabu sasa, fayatiyahum baghtatan, itawafika wao hiyo adhabu ghafla, wa hum la yash'urun, na hali kwamba hawatambui. Itawaendea ile adhabu ghafla na hali ghafla. Vipi ghafla? Kwa sababu mtu anakufa bila kutaraji. Hivi kuna mtu anataraji kufa? Mtu anakufa bila kutaraji. Ni hivi tunavyozungumza, baada ya Mungu na nuatuhu, basi wanatoa habari za matangazo, wenye kutoa habari za matangazo. Fakam min raihin fina sahih, wangapi wamechelewa wametuka katika sisi ni wazima, mpaka mnaagana na mtu muda wa Isha, bana, inshallah tutaonana kesho, inshallah, mnacheka, lakini naatuhu nuatuhu kabla sabahi, yanatangazwa matangazo, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mwenzetu fulani bin fulani ametutoka. Sasa kama ni mtu wa hovyo, ni mtu ambaye hajafanya maandalizi, jambo lile litamfika baghtatan, kwa sababu anapotoa yule Israeli, anapotoa nini roho, anapokuingia pale unashtuka wewe na unaanza fabasaruka leo hadid pale. Sasa ndio unaona Sayyidina Ali anasema annasu niyamu idha matu tawa, watu wamelala, wakifa sasa ndio wanazinduka, kumbe hali ndio hii. Sasa kama ni mtu mbaya, ndio anasema Mwenyezi Mungu kwamba kadhaa, asemaje, la yu'minuna bihi hatta yarau al-adhaba fayatiyahum baghtatan wa hum la yash'urun, adhabu itawafika ghafla na hali kwamba hawatambui. Vipi? Fayaqulu, kisha wanatokea matokeo yao, wanasema sasa, hal nahnu mundharun, je, sisi ni wenye kupewa muda? Tayari uko katika maganja ya Mwenyezi Mungu. Je, sisi ni wenye kupewa muda? Ya Rabbi, tupatie muda. Na aya nyingine inasema turudi wapi? Tungerudi sisi tukienda kule duniani ili tuende tukakuabudu ya Rabbi kama ambavyo ulivyotaka wewe. Ala pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema si kule ulimwenguni tulikuwa tunawaambia, huyo hao mitume walikuwa wanawaambia, lakini mkawa mnazungumza mnasema, walikuwa wakisemaje? Wanasema itina biadhabu, sio? Na saa zingine wanasemaje? Asqitu alaina kisafan min as-samai. Walikuwa wakisema namna hiyo. Aya, kama kuna tuporomoshee kipande cha mbingu huko basi. Mtume utakuwa wewe bwana. Namna hiyo. Abu Lahabi anamwambia mtoto wa ndugu yake wa kuzaliwa na yeye, anafikisha anasema, anqidhu anfusakum minan nar inni lakum nadhirun mubin. Jamani, ziokoeni nafsi zenu na moto, mimi kwenu ni mwonyaji. Mtume anawaambia. Abu Lahab anamwambia tabban laka ya Muhammad, alihadha jama'atana. Aya inakuja, aya imefika, tabbat yada Abi Lahab, ana nguvu zake. Abu Lahab umeangamia wewe, kuna aya imeteremka kule inakutaja kabisa mpaka jina lako. Sasa mimi nina mali, mimi na watoto na nini. Mwenyezi Mungu akasema tabbat yada Abi Lahab wa tabba ma aghna anhu maluhu, mali haitomsaidia wala alichokichuma, kwa maana ya watoto. Sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu, akaunganishwa hamalatan hatab fi jidiha hablum min masad. Hakukubali. Mtume utakuwa wewe, mtoto wewe, mtoto wewe, mtoto wa ndugu yake haswa wa kuzaliwa, mtume utakuwa ni wewe bwana. Mwisho, madhara ya kukataa haki na kuwakataa wanazuoni ni madhara makubwa sana. Abu Lahabi alikufa na maradhi ya mapele, maradhi ya mapele. Ukisoma katika tarehe, katika sira, utaona alikufa na maradhi mabaya kabisa ya mapele, na hakuna yule Fuatilieni, fuatilieni, mtakuta habari nzuri. Ani mtu anafikisha kalima ya la ilaha illallah Muhammad rasulullah, wewe ukatumia nguvu yako kupinga kibri, hauwezi kuwa salama. Basi ulipata mapele makubwa kabisa, watu wake jamaa zake wakaanza kumkimbia. Baada yake akakaa ndani, akafia ndani. Abu Lahabi takriban siku 3 ananyika. Sasa watafanyaje? Isipokuwa watu hao tuliwapelekea watu wa kuwaonya. Wama ahlakna, hatujaangamiza min qaryatin, watu hatujaangamiza kijiji, hatujaangamiza min qarya, watu wa nini, wa mji wowote ule, illa laha mundhirun, isipokuwa kwenye mji huo mundhirun, tumepeleka watu kufanya nini? Waonyaji. Angalia Mwenyezi Mungu alivyo. Kwa hivyo mwonyaji anafika, anakuja anawaambieni dhikra, hali ya kuwa ni mawaidha, wama kunna dhalimin, na sisi hatukuwa ni wenye kudhulumu. Wama tanazzalat bihi shayatin, na hii Qur'an haijateremshwa na mashaitani, kwa sababu mwisho walipoambiwa maneno yote ya dhikra wa mauidha na vitu gani na nini, mwisho wakasema Muhammad anasomeshwa na shetani amemletea. Angalia kejeli hizo, ati Qur'an Mtume Muhammad analetewa na mashaitani. Mwenyezi Mungu akajibu, wama tanazzalat bihi ash-shayatin, Qur'ani haijateremshwa na nani? Na mashaitani. Wama yanbaghi lahum, na wala haitakikani kwao kabisa hiyo. Wama yastati'un, na hawawezi. Innahum, hakika mashaitani, ani sam'i, kutokana na kusikiliza tu huko mbinguni, la ma'zulun, ni wenye kuzuiliwa. Mashaitani tumesoma wa kunna, wasemaje, wa anna wa kunna naq'udu minha maq'ida lisami, faman yastami' al'ana yajid lahu shihaban rasada. Yalikuwa yanapanda haya, yanakwenda haya, lakini alipokuwa katika usawa wa Nabii Muhammad, na mashaitani alikuwa akipanda na utaratibu, ilikuwa ikienda fika kule anapigwa kimondo, yanateremka. Sasa ni saa ngapi atapata hiyo nafasi ya kwenda kusikiliza huo wahai mpaka umletee nani? Na katika hadithi zimezungumza kwamba yale saa zingine yanaiba, lakini hayafiki huko. Yastalquna sam'a, hayafiki. Nini anapigwa kimondo, na yakija huku basi yanazua, yakileta inakuja na ukweli kidogo, alafu analeta na uongo 100 au 99, na yule anachanganya, alafu ndo anapelekewa kuhani. Sasa ukifika pale basi ndio imekuja wewe iti. Sasa unaona kweli amejuaje huyu? Sasa samahani nimekutaja kwa sababu nakupenda. Unaona nakupenda. Basi huyu amejuaje? Basi unakaa vizuri. Anakudokezea jambo mbona hii? Alafu sasa anaongeza uongo na uongo na uongo na uongo. Ukitoka hapo tahamaki wewe sasa umetoka katika sunna ya Mtume Muhammad na umetoka katika tauhidullah ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mashaitani la mazuluna bwana, hao ni wenye kuzuiliwa. Hivyo mwisho wa aya yetu ya leo, fala tad'u ma'a Allah, usiabudu kwa kushirikisha pamoja na Mwenyezi Mungu ilahan akhara, mola mwingine. Tuseme amin jamani. Fala tad'u, usifanye nini? Usiabudu ma'a Allahi, kwa kushirikisha pamoja na Allah, ilahan akhara, mola mwingine. Ukifanya hivyo, fatakuna minal mu'adhabina, utakuwa ni katika wenye kuadhibiwa. Kwa hiyo tuepuke sana shirki, Tuepuke shirki, na kwa sababu kuna mambo tutataja hapa, wengine tutasameheana, tutakuja kutaja habari za limbwata. Naona limbwata hatujasoma bado, hatujataja limbwata. Kuna yako mambo yanaingia katika shirki siku hizi. Kuna sihiri nini ile tulidokeza kidogo sana katika ile sihiri ya kutumia vitu tukataja ubongo wa punda wanachanganya na vitu fulani fulani, sio inaitwa nini. Kule nyumbani msione tuko hivi, tuko vizuri. Kuna watu wengine kule nyumbani amefanyiwa mambo, basi akiambiwa tu fulani, basi unamwona anafanya nini? Anakimbia, njoo hapa, deki hapa, au sio? Ni sunna, lakini kusaidia mke sio vibaya. Haya, toka nenda kaswali Vizuri hapa, lakini huko kumbe kuna mambo yamefanyika huko, wewe hujui. Yako maarifa. Hiyo ni dhulma na Uislamu hautaki vitu kama sasa. Kesho inshallah tutakuja sasa nyumbani kwa Mtume Muhammad. Kesho tutaingia kwenye familia ya Mtume Muhammad. Kesho tutaingia katika familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu tutajifunza katika alivyoishi Mtume na watu wake, ambavyo sisi tunatakiwa tuwe na, ili tukabiliane na shuara, sharti kwanza tuwe katika familia zetu tuwe tumefanya nini? Huwezi kwenda kule wakati ndani kumeoza, unahamasisha watu kuswali wakati nyumbani kwako kumefanya nini? Wafakana Allah. Inshallah muda wetu umekimbia sana, mtatuia radhi kwa sababu sasa hivi si kawaida, walakini kwa sababu ni siku za mwisho. Kesho inshallah tutakuwa na darasa yetu, na Mwenyezi Mungu akipenda, Jumanne tutakuwa na shekhe wetu Sheikh Ali Hassan, ambapo Jumatano ndio tutafunga sisi darasa yetu ili kuibakisha, kwa sababu Jumatano itakuwa mwezi ngapi? Mwezi 28. Alhamisi itakuwa mwezi. Kwa hiyo kawaida sisi tumefundishwa sisi kila kitu nakla ya kila kitu tunafuata nakla ya shekhe. Kuswali tarawehe tunafuata nakla yake, kuendesha darasa tunafuata nakla yake. Sisi katika darasa yetu tunabakishaga siku hii, ndio nakla tuliopewa kwamba endesheni darasa lakini mbakishe siku hii moja. Kwa hiyo tutaibakisha Alhamis kwa sababu Alhamisi ni siku sasa watu wana harakati kutafutia familia, lakini zile familia pia ambazo mnaona kule katika majumba yetu, maeneo yetu hazijiwezi. Inshallah hebu tufanye jitihada tuziunge mkono inshallah. Tuseme inshallah. Wafaqana Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka al-jannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم. نعم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Watukufu Waislamu, kwa baraka zake Allah subhanahu wa ta'ala na kwa uwezo wake Mola wetu na muumba wetu, sisi viumbe dhaifu tusio na uwezo wowote tumekutana leo tena ili kusoma kitabu cha Mola wetu na kumsikia Mola wetu anatueleza nini. Kwa taufiki yake, kama alivyotuwezesha tukakutana, basi atuwezeshe kuyaelewa haya na kuyafanyia kazi na kuyathibitisha katika nyoyo zetu. Tuseme amin. Leo darasa yetu inazungumzia kuhusu utaratibu utakaotufaa ili tuweze kukabiliana na shuara. Darasa yetu ya leo, narudia tena, kwa sababu mtu anaweza akajiuliza kwamba sasa tutafanyaje ili tukabiliane na shuara hao wanaopotosha ulimwengu, hao wanaosababisha dunia kuwa na matatizo, hao wanaosababisha ulimwengu kama hivi hivi sasa una vurugu. Je, tufanye utaratibu gani? Ndio suala linajibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni utaratibu gani tutakuwa nao? Utaratibu ni huu ufuatao. Kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, fala tad'u ma'a Allahi ilahan akhara fatakuna min al-mu'adhibin. Kwanza, utaratibu nambari moja ni yule mfikishaji, huyo aliyewezeshwa na Mungu kufikisha. Kwanza Awe na ikhlasi ya dhati katika ufikishaji wake. Kwanza, fala tad'u, anaambiwa hapo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anapoambiwa yeye, tunaambiwa sisi. Utaratibu namba moja kwanza ni huu. Kwanza ni mfikishaji yeye kama yeye, fala tad'u, usiabudu maa Allah, kwa kushirikisha hicho unachokiabudu pamoja na nani? Na Mwenyezi Mungu. Kwanza ni hicho katika ufikishaji wako, katika Uislamu wako, katika utegemezi wa namna gani jamii na kutegemea uwaongoze. Kwanza, fala tad'u ma'a Allah ilahan akhar. Kwanza usiabudu, usifanye, na ibada ni jambo lolote lenye kumfurahisha nani? Mwenyezi Mungu. Usiabudu kwa kushirikisha pamoja na Mungu ilahan akhara, mola mwingine. Jamani, hivi tujiulize, ahabu khairi khalqillah Nabii Muhammad, hivi anaambiwa maneno haya, fala tad'u ma'a Allah ilahan akhar. Ukifanya hivyo, fatakuna, utakuwa min almu'azzabin, itakuwa ni sababu wewe utakuwa ni katika wenye kuadhibiwa. Subhanallah, Mtume bora wa viumbe vyote, ukifanya hivyo fatakuna min almu'adhabin. Sisi ili tukabiliane na shuara, kwanza ni madaia wale tunaofikisha Uislamu wetu, iwe hiyo kazi hasa inatoka wapi? Katika ikhlasi kutoka moyoni. Hili neno tunalirudia mara kwa mara. Kwa hiyo fala tad'u, nilikuwa tunamtizama Sheikh Ahmad al-Maraghi, yeye katika maelezo yake anasema akhlis al-ibadata lillahi wahda, ile ibada ya namna unavyotakikana katika ufikishaji wako, basi iwe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake, sio kwa ajili ya maslaha hivi. Na darasa yetu kidogo ni ngumu, hasa kufikia sisi, mtatuia radhi tutakao tunaeleza, kwa sababu ni mambo lazima tujue. Uislamu wa sasa tunavaa Uislamu, ndani yake kuna maslaha, ndio maana hakufika. Yaani ni kwamba nje unaonekana ni nini? Ni Uislamu, kwamba ni jambo tufanya kwa ajili ya Allah, nje ni Uislamu, lakini ndani yake sio nini? Ndani yake ni maslaha ya nini? Riziki. Wewe imamu unagombana nini? Kwa sababu leo tulikuwa tunaeleza moja katika ashrati saa, moja katika alama kubwa za kiyama sasa ambazo Mwenyezi Mungu amezieleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi ya Abu Daudi, ilipokewa pia na Imam Tirmidhi. Moja katika ashrati saa ni rafu al-aswati fil masajid, ndio sauti kunyanyuka msikitini. Sauti zinanyanyuka kwa namna mbili. Kwanza, watu kuongea hovyo msikitini, mambo yasiyokuwa nini ya Kiislamu. Utakuta msikitini watu wanaweza kukaa hivi wanazungumza mambo ya kidunia kabisa msikitini, wala hayafai kuzungumza msikitini. Jambo la pili, magomvi msikitini. Msikiti ule magomvi, msikiti ule magomvi, msikiti ule magomvi. Hizi ni katika ashrati saa, ni katika alama za kiyama. Kwa hiyo ule Uislamu, ili tufanikiwe ule Uislamu, fala tad'u ma'a Allahi ilahan akhar fatakuna min al-mu'adhabin, ukiwa hivyo utakuwa min al-mu'adhabin. Kwa hiyo picha zinazoonekana sasa hivi, nilikuwa nafuatilia, kuna mambo mengi sana. Sasa hivi kuna mambo yaambiwa Ramadhani Cup, hamjasikia maneno hayo? Ramadhani Cup, yaani kuna Waislamu wameweka utaratibu au vijana wa Kiislamu wameweka utaratibu mwezi wa Ramadhani kuchezwe mpira uitwe Ramadhani nini? Hiyo cup watu kupeana imepewa jina la Ramadhani, lakini ndani yake nje ni Uislamu. Je, ndani ni Uislamu? Ufanye Ramadhani Cup, kuna watu wasiojiweza katika saumu zao. Hiyo hela kwa nini usizilenge ukawapa watoto mayatima, ukawapa watu wasiojiweza, ukawapa watu wenye matatizo haya na yale, hivi na nini?
Hatutakiwi kukaa kimya na kutokufikisha vile atakavyo Mungu, vile atakavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umekaa kufanyaje? Juzi anakuja mama mmoja analia, fika saa 9, anaambia ndugu yangu, hapa nipo, hii ni saa 9 na sijui nitafuturu lini. Machozi yako mpaka hapa. Hii ni saa 9, sijui nitafuturu lini. Unatoa mabilioni ya pesa, unatengeneza kambi watu wakacheze mpira ili uwape hiyo pesa, ili watu saa zingine wasiofunga, wasiofanya nini, wanaovuta bangi, wanaofanya nini, wakusanyike pale washiriki katika jambo uliloandaa. Wewe Muislamu unayemkubali Mungu, unayemkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu tusikwambie, tunakuambia ili urekebike na siku nyingine Uislamu uweze kusimamia inavyotakikana, ili tushikane mkono wote twendeni peponi tukakutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umeona shekhe? Kwa fala tad'u ma'a Allah ilahan akhar fatakuna, aambiwa Mtume hivyo, fatakuna min almu'adhabin. Kwa hiyo yule dai aliyefikisha ujumbe kwanza awe mukhlis lillah, lile jambo liwe ni kwa ajili ya nani? Hapana kuogopa ogopa watu kuambia ukweli, kwamba nikisema ukweli itakuwa sema yale ambayo Mungu anayataka. Sasa katika utaratibu wa kufikisha dawa, utaratibu unaotakiwa katika kufikisha dawa, tunaanza sasa, mtu mwenyewe akishakuwa yuko tayari, tunaingia katika ngazi ya familia. Tunaingia katika ngazi ya familia, na katika ngazi ya familia kuna ngazi, hatua zifuatazo. Kuna al-ashira na al-aqarib. Al-ashira ni wale ndugu wa karibu kabisa, wale kaka yule, au sivyo dada yule, kama mama yupo, kama baba yupo, kama wale. Alafu tuna aqarib, kuna ndugu wa karibu wanaokaribiana na ashira, mabinamu, watoto wa mabinamu, wajomba, watoto wa wajomba, wale hivyo, wale ni aqarib. Lakini ashira ni wale wa ndani kabisa. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa katika ngazi, wewe ukishakuwa tayari, ngazi ya pili inafuatia, wa andhir ashirataka al-aqrabin. Sasa hatuwezi kueleza sira kwa urefu, kwa nini tunaeleza kwa mujibu wa ngazi za majukumu. Wa andhir ashirataka al-aqrabin, waonye na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Wa andhir, na tutaeleza kwa nini ni andhir, kwa sababu maneno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutumia maneno kwa mfano adib, alim, dhakir, hakutumia maneno hayo. Mwenyezi Mungu hakusema wafunze wale ndugu zako wa karibu, hakusema. Mwenyezi Mungu hakusema alim au hakusema adib, wafundishe adabu, au hakusema dhakir, wakumbushe. Amesema waandhir ashirataka al-aqrabin, kwa sababu katika jambo aliyoletewa na kupewa nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwanza lililo mbele yao kubwa binadamu ni jambo la hatari ya kuingia motoni. Lililo mbele kwa wanadamu ni jambo la hatari la kuingia wapi? Ushahidi ni wapi? Wal asri, innal insana lafi khusr. Ni hilo lililo mbele kwetu sisi sote ni jambo la kutahadhari sisi, Mwenyezi Mungu asituingize katika madhara ya kutudhuru, nako ni wapi? Ni motoni. Katika mambo tuliyozungumza nyuma, katika mambo yenye kuingiza watu motoni ni shirki. Shirki ni jambo linaloingiza watu motoni. Sasa lililopo ni lipi? Ni jambo la kwanza kuliko lote, kwanza ni kumkanya mtu na kumuonya mtu na kujua hatari ya lile jambo, kuelewa ile hatari ya jambo lenyewe. Sasa umeshajua hatari ya moto, hatari ya kuabudu masanamu, ndio unaambiwa sasa waandhir ashirataka al-aqrabin. Sasa onya na adhabu ya moto ndugu zako wa karibu. Na ili kuonyesha mpangilio uko vizuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye hakuanza kinyume na hapo. Mwenyezi Mungu hakusema waandhir, waonye, alafu akaanza al-aqarib, alafu ndo akaja ashira. Hakusema hivyo. Mwenyezi Mungu hakusema waandhir al-aqariba au waandhir al-aqrabina min ashiratika. Hapana. Akasema ameanza na ashira kwanza, wale wa ndani, alafu baada ya ndani wale akrabu naenda. Hivi Muislamu, sisi wote tuliokaa hapa tumemwamini Mungu na tumemwamini Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunalotaka tuanze nalo ni lipi kwa sisi na familia zetu za karibu tulio karibu? Shehe, siku moja nilieleza na rudia tena, mtoto usimfuge, mtoto analelewa. Ukimfuga mtoto atasumbua jamii. Mlee mtoto. Kila mmoja anayeona kakaa hapa akatulia hapa, kila mmoja amelelewa, akufugwa. Kulea mtoto ni kukanya lisilofaa. Kulea mtoto ni kumwamuru lile linalofanya nini, linalofaa. Sisi katika malezi tuliolelewa, wazee wetu walikuwa wanasema hapana, hiki hapana. Waliotulea walikuwa kitu kama hiki hapana, kama ni kizuri haya, hiki fanya hivi, na ndio unaona leo tuko hapa. Lakini ukimwachia mtoto hivi, kumfuga mtoto ni kumpa chakula na kinywaji na matumizi, umemaliza. Mtoto anakwenda kutembea, unapotembea huko, njaa ikiuma, anakuja nyumbani, anakuta chakula kiko mezani, anakula. Akila anatoka huko, anakwenda kufanya mambo yake ya ovyo, akirudi anajua chakula kiko nyumbani. Hamjui Mungu, hajui Uislamu, hajui chochote. Masuhulia yanarudi kwetu sisi. Kwa hiyo lililopo kwetu sisi kama jamii na sisi tuliokaa hapa, tuianze familia. Na hapa ameambiwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waandhir ashirataka alaqrabin, waonye ndugu zako wa karibu. Hiyo ni hatua ya kwanza. Na hili jambo nilikuwa nitizama madoktori kama wanne, madoktori watano, ambapo wao ni lujna katika Uislamu alalami waliozungumzia kuhusu malezi, Dr. Fathi Lashim, Dr. Jamaluddin Atia na Dr. Latif Amir. Hawa wote wanasema ni kwamba jamii haiwezi ikatengamaa, jamii haiwezi ikawa vizuri bila kuhusika na kuanza dawa ndani ya nyumba zao. Wametengeneza kitabu na wameweka kitabu kikubwa kabisa. Madoktori wengine 12 wamechangia hoja kuhusu hili linalolisema. Kwa nini hivi sasa? Kwani hawa wasanii wanatoka katika nyumba za Kiislamu? Hawa mashuara tunaopambana nao sisi, kwani si wanatoka kwenye nyumba zetu au kwani wanatoka wapi? Wanatoka wapi? Si wanatoka kwetu sisi. Sasa sisi ndio tukidhibiti na wale madaktari nilikuwa nikiangalia, na ndio maana wazungu walishagundua, wazungu wanajua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa waandhir ashirataka akrabin. Wazungu walichokifanya ni ile familia kuiminya, hawakutaka familia iwe pana. Mzungu familia yake ni nani na nani? Mke na watoto wake waliozaa, mume na mtoto, mke na mume na watoto wale pale. Basi hakuna mtoto wa kaka, hakuna mtoto wa nani, hakuna mtoto wa nani, hakuna ile. Mzungu ameminya na mpaka baba anasema baba wala mama, mzungu ameminya. Sasa walijua kwamba huu Uislamu huu unaangalia familia kwa upana huu, sisi tuminye hapo. Utaona mtoto umehangaika, umemsomesha shule, amekwenda kupata degree, masters, vitu gani, hata unakwenda siku hiyo unaanza kumsalimia sasa, mzee, mbona kutoa taarifa? Wewe unakuja kuja hapa vipi mzee? Hata na yeye anapata moja kizungu, lakini hapa jamii itastareheka na yule mtoto wako uliyemlea.
Jambo hapa ndio anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa andhir ashiratakal aqrabin. Kwa hiyo madaktari walikaa wakazungumza mambo binafsi, kuna familia, kuna nini, kuna hiki. Kwa hiyo hatuwezi kueleza yote kwa sababu muda haututoshi. Lingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeleza sababu ya pili. Kwanza tumeeleza mtu mwenyewe aone ikhlasi katika kufundisha. Pili, tuende kwenye nini? Tatu, dai awaheshimu wale anaowafikishia. Yaani mimi ni kuheshimu wewe, ni kujali wewe, na hivyo ndivyo alivyokuwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi hatuwezi kueleza sana, tutadokeza tu, tusije tukabadilisha hali ya hewa ikawa tukaingia kwenye huzuni. Sisi tulivyoishi na shekhe wetu ni kama watu na jamaa yake, ndivyo tulivyoishi, na wote mnamjua Shekhe Abu Aziz, kila mtu ni kama jamaa yake. Ili watu wakufahamu, ili watu wakuelewe, ishi nao kawaida, ishi nao kawaida. Sisi tumesomeshwa bure, labda si mama kama umetozwa hela, sisi tumesomeshwa bure. Ukija na pesa yako, kwani wewe una pesa? Haya, nenda kanunue hiyo, nenda namna hiyo. Labda ununulie kanzu hivi umletee au fanye nini, itanitosha wewe. Lakini akivaa ikimtosha, asema alhamdulillah, namna hiyo. Sasa ili dawa iende, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa yajlisu maa alfuqara wal masakin wal aitam. Mtume alikuwa anakaa na mafukara, maskini, mayatima, alikuwa hivyo. Nachanganyika hivi hivi kawaida, hapana kuweka utaratibu watu wa kuogopa. Sasa watu wakikuogopa watakuulizaje? Namna hiyo. Alafu kuna kiongozi wa dini, ni kiongozi wa dini unajiwekea mpaka kwamba wewe huyu ndio wa kuzungumza naye, huyu yuko level ya chini. Sisi wote tuliosema kalima ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ni kitu hiki. Yule nani yule aliposilimu, yule nani yule Balqis alipokwenda mbele ya Suleiman alayhi salatu wasalam, alisema wa aslamtu ma Suleiman, maana yake Uislamu wangu mimi na wa Suleiman ni kitu hiki. Hakusema wa aslamtu li Suleiman, mimi nimesilimu kwa ajili ya Suleiman. Uislamu wako wewe, Uislamu wangu mimi ni kitu hiki, kitu kimoja. Na ndio Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad, wakhfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin, wakhfid janahaka. Anamwambia hivyo Nabii Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ndugu yangu Muislamu, nilikuwa naangalia hiyo, iwa mnyenyekevu, wakhfid janahaka, iwa mnyenyekevu wewe, inika ubawa wako, kwa maana iwa mnyenyekevu na inika ubawa, wakhfid janahaka, maanake kuwa hivi, kuwa mnyenyekevu limanittabaaka, kwa wale ambao wamekufuata wewe. Tayari ni Waislamu, wametamka kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Limanittabaaka minal mu'minin, kwa wale waliokufuata katika waumini. Kuwa mnyenyekevu, hurma. Sisi Uislamu tumefundishwa daraja. Ukimwona mzee kama huyu, mtu mzima amekaa, mimi sema ni baba huyu, au sio? Wewe ni baba, akikuzidi umri sema huyu ni kaka, mdogo wako ni hivyo, na yule mdogo usijipe mabavu, sivyo? Namna hiyo. Ukiona mzee hivi, basi unakuwa na ile huruma inakuwa imekujaa katika moyo. Sasa nini faida yake hiyo?